Baby, kikweli katika siku zote leo nimefurahi sana. Na umenionyesha aina ya mwanamke wa tofauti sana. Na labda sikuwahi kutarajia kama ningeweza kukutana na mwanamke mwenye haiba kama yako. Umenifunga kwenye moyo kiasi cha kwamba sioni wala sisikii. Kikweli nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Labda nikuombe kitu kimoja. Mimi ni mdhaifu sana katika mapenzi. Na moyo wangu upo kama karatasi, hivyo kitingisho lazima upepee. Na kuomba sana usije ukaiondoa hii furaha yangu na amani ambayo kwa sasa ninayo juu yako. Na naomba huu moyo wangu uchukue na ushikie ili usiweze kudondoka.
Jali.
Kweli.
Mimi sio kama hao wanawake wengine. Naahidi nitakupenda. Nitakupenda milele. Sitakuacha.
Kweli. Usije ukawa unasema hivyo lakini kumbe mwisho wa siku unakuja unanidanganya. Nitaumia sana.
Hapana.
Kwa nini una uhakika na wewe kwamba utanipenda?
Yeah.
Siku zote. Yeah, sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Umenifanya niwe mtu tofauti sana. Kwa najivunia sana uwepo wako. Okay. Kwa hiyo tunaweza
Mm.
Naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo
tukaondoka.
Sawa.
najuta kukupa wangu mtima, nishajikatia tamaa.
Nilikupea moyo wangu bila masharti, nikakuamini kama pumzi ya maisha.
Ehe, yani bora hata nilipokutana na wewe. Ninakuomba nenda kakae na dada yako, kamwambie akome kuifuata familia yangu. Sijui unanielewa? Yaani mwambie akae mbali na familia yangu. Sawa? Hivi hajaona wanaume wengine mpaka mfuate kakangu mimi, si ndio? Hivi hii tabia kujiuza taacha lini? Ha? Ameshindwa kuona wanaume wengine kwa kajiuza amuone kakangu mimi. Sasa nenda kakae na dada yako, tafadhali nakuomba. Sawa?
Leo tena?
Na tena kakane kwa umakini. Akija akarudia tena, tutakuja kuonana ubaya.
Nakuelewa.
Maumivu ya moyo hayana dawa duniani, nimebaki na kumbukumbu na picha za jana. Nilijenga ndoto zako juu ya ndoto zangu, nikajisahau, nikakupenda zaidi. Leo baridi ya mapenzi inanitetemesha, joto la upendo wako limezimika.
Ah, kaka bwana Mputu.
Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Fresh za kupoteana.
Da, mimi nipo kaka.
Rafiki yangu Nige, huwezi kuamini. Yule demu nimepita naye.
Wewe unasema kweli kaka?
Sasa ya nini nikudanganye? Yule demu nimemchapa, sawa? Na nimewaza nimuoe ili awe wangu wa pekee.
Ah. Kaka, acha ujinga. Yule mwanamke hafai kuwekwa ndani. Yule mwanamke ni wa kuchapa na kupita. Kingine kaka, kuna kitu kinaitwa maumivu ya moyo. Kisije kikakukuta bro.
Hakuna cha maumivu ya moyo na yule mwanamke siwezi kumwacha. Sawa? Kwanza hapo umenichanganya, ngoja kwanza niondoke.
Kama ningejua ningelinda moyo wangu, lakini mapenzi hunifanya niwe mzembe. Leo naungua niponye, maana we ulishanigeuza somo. Maumivu ya moyo yamenifundisha kupenda kwa tahadhari, kwa wazi, kwa macho wazi.
Ulivaa harusi, moyo wangu ukavunjika, tajiri kakupa kile mimi
Vipi tena? Mbona na mabegi? Unasafiri?
Hapana, safiri.
Sasa kama usafiri, mbona umbeba mabegi lakini hata sura yako haionyeshi kama yenye furaha? Ni jambo gani ambalo limekusibu?
Dada amenifukuza. Ameniambia niondoke, yaani tangia ile siku tumekutana na wewe kule. Narudi tu ananiambia niondoke, ananitupia mabegi kwa hata sielewi shida ni nini, yaani simuelewi. Mara anasema natembea na shemeji yangu, kwa nini pointi zake sijazielewa.
Pole sana kipenzi changu. By the way, nafikiri hakuna kilichoharibika. Tunaweza tukaongozana mpaka nyumbani. Then kila kitu na imani kitakaa sawa mpenzi wangu.
Kweli bado ni wako, nasema pole kwa yote nilikosa.
Okay, usijali.
Najua mapenzi hayawezi kununuliwa.
Nilikupea moyo wangu bila masharti. Nikakuamini kama pumzi ya maisha. Lakini ulipogeuka dunia ikasimama, upendo ukabaki hadithi ya jana. Kila ahadi yako ilinifanya niote, leo machozi yananiambia niache. Nimevaa tabasamu nje,
Zuu, mambo vipi?
Fresh.
Nimejaribu kukutafuta hizi siku mbili, sikuwahi kupata bahati ya kukuona. Hivi leo ndo nakuona. Vipi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko busy tu na mambo yangu.
Sawa, sema mimi nilikuwa nahitaji unipe vile vitu vyangu, najua nimemisi sana.
Nimeshaacha hizo shughuli.
Ah, mbona sikuelewi?
Sio, unaelewa kitu gani? Nimeacha na maana sifanyi tena hiyo kazi.
Sawa, ila ningeomba tu unipe hata kwa leo, maana kikweli nimemisi sana.
Usumbufu sitaki. Nimeshakwambia nimeacha, ina maana sihitaji kwa mtu yoyote yule. Nimeacha basi nimeacha. Kwanza usinipotezee muda na haraka zangu.
Watu wananiambia ni sawa, lakini moyo hauna delete. Kila nikisikia jina lako mapigo yanarudia makosa.
Hivi amekutwa na nini sasa?
Nilijua mapenzi ni hatari, lakini sikujua yanaweza kuwa sio mwili bali roho, na kuniacha nikipumua kwa maumivu, maumivu ya moyo inanichoma ndani, nakupenda bado, ila uliniacha njia.
Na kwa nini aache ghafla?
Maumivu ya moyo hayana dawa duniani, nimebaki na kumbukumbu na picha za jana. Kama ningejua ningelinda moyo.
Oh, Zuu, mambo?
Mambo fresh nzima.
Kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa, ndo nilikuwa nakuja kwako hivyo shoga yangu.
Hey. Haya, niambie.
Ah, fresh. Huu mguu ndugu wangu ulikuwa unakuja kwako.
Niambie shoga yangu.
Ah, fresh. Nimesikia ndugu wangu umemfukuza ndugu yako, shida nini?
Ni malaya, yani ana umalaya ule wa kupitiliza. Kwa hiyo ni kiufupi nimemchoka, yani amenichosha.
Hivyo ni vitu vya kawaida, mwanamke umalaya kawaida. Vipi, shida nini? Labda umemkuta na mtu aina gani mpaka inaonekana wewe inafikia stage ya kumfukuza ndugu yako?
Yaani nimemfumania kabisa na mpenzi wangu huyu huyu ambaye unamjua wewe, nimemkuta naye vichochoroni.
Hapo kiukweli amezidi. Ila sasa jukumu la kumfukuza sio nzuri. Kwa nini usikae naye chini ukaongea naye, labda akaachana naye, ajue kabisa kwamba wanaume ndo walivyo. Leo amekufanyia wewe, kesho hata yeye anaweza akafanyiwa.
Sawa shoga yangu, nitamfikiria kwa vile ndo mdogo wangu, sasa nitafanyaje? Nitamfikiria ila kiukweli ameniumiza sana.
Ah, poa.
Haya, mimi nilikuwa naenda sokoni, kwa hiyo tunaweza tukafuatana.
Siku najiuliza kosa langu ni nini?
Poa, twende.
Kupenda sana huku kuamini. Mapenzi haya yana sheria, lakini adabu yake imeniumiza. Maumivu ya moyo yananichoma ndani, nakupenda bado, ila uliniacha njia. Maumivu ya moyo hayana dawa duniani, nimebaki na kumbukumbu Jenga ndoto zako juu ya ndoto zangu, nikajisahau nikakupenda zaidi. Leo baridi ya mapenzi inanitetemesha, joto la upendo wako limezimika.